Serikali imeombwa iweke mfumo utakaowezesha wananchi kuzitumia vizuri rasilimali zilizopo nchini ili ziweze kunufaisha kizazi kijacho. Akizungumza katika warsha ya maandalizi ya mtaala wa shahada ya uzamili inayotarajiwa kuanzishwa katika Chuo Kikuu cha Dodoma, kitivo cha sayansi asilia na hisabati, kwa ufadhili wa serikali ya Norway, Profesa Davis Mwamfupe, mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, amesema ni vema wananchi wakanufaika na rasilimali za nchi yao. Mwandishi wetu Anet Andrew ana taarifa kamili.
Za kutafuta mafuta na gesi, wakufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kupitia ufadhili wa serikali ya Norway wanakutana kujadili mtaala wa kozi mpya shahada ya uzamili ya mafuta na gesi inayotarajiwa kuanzishwa chuoni hapo ili kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuandaa wataalamu wa masuala hayo, kozi ambayo inatarajiwa kuanza katika mwaka wa masomo wa 2017-2018. Profesa Julius Nyahongo, mkufunzi kutoka UDOM, anaeleza lengo la mradi huo.
Tunataka kufundisha usimamizi katika ujumla wake, kwamba watu wawe accountable, watu wasiwe watu ambao wanaona kabisa kwamba mradi huu unaharibu, lakini bado wanasisitiza huo mradi kuendelea.
Profesa Davis Mwamfupe anaihamasisha jamii kuwa waangalifu katika matumizi ya rasilimali zilizopo nchini, huku Profesa Saidi Vuai kutoka UDOM yeye akibainisha kuwa wanahitajika wataalamu watakaosaidia jamii kuzitumia vyema rasilimali zilizopo nchini.
Nchi yetu imejaliwa rasilimali nyingi sana, unaona, lakini tusipokuwa waangalifu tutakuta kwamba hizi rasilimali zimegeuka. Kwa nini? Kama tuna rasilimali za kutosha, lazima pawepo na mfumo wa namna ya kuamua, namna ya kutumia ili ziweze kuwafaidia watu, kuwafaidisha watu wengi. Maamuzi mengi yanayotuzunguka ya jinsi tunafanya maamuzi aidha ya kuwekeza na kadhalika, wakati mwingine hayazingatii utaalamu.
Tuna rasilimali, tunashukuru kwa Tanzania, lakini namna bora ya kuitumia bado inakosekana, na ili tuweze kuzitumia vizuri lazima pawe na wataalamu, na wataalamu wanapatikana kwa kufundishwa. Kwa hivyo College of Natural Mathematical Sciences ndio inataka kuanzisha hiyo program kwa ajili ya kupata hao wataalamu ambao wataweza kusaidia jamii na serikali kwa ujumla kwamba namna bora ya kuzitumia hizi rasilimali zetu hasa za gesi na mafuta katika namna ambayo kwamba tutahakikisha kwamba matumizi yake yatakuwa endelevu.
Kozi hii inatarajiwa kuanza katika mwaka wa masomo wa 2017-2018 katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, kitivo cha sayansi asilia na hisabati. Anet Andrew, TBC, Dodoma.